Wakati huo huo, maafisa wa polisi wanachunguza kisa ambapo Rais William Ruto amerushiwa kiatu alipokuwa akiwahutubia wakazi wa eneo la Kehancha, kaunti ya Migori. Tukio hilo lililotatiza shughuli kwa muda lilifanyika rais alipokuwa akiendelea na ziara yake huko Migori. Na kama Emmanuel Too anavyotuarifu, ni tukio lililoshutumiwa na wanasiasa walioandamana na rais.
Kwanza tupunguze gharama ya
Video hii fupi ya sekunde 5 inanasa wakati ambapo mtu mmoja ndani ya halaiki iliyokuwa inamsikiza Rais William Ruto akihutubu katika eneo la Kehancha, kaunti ya Migori, akimrushia rais kiatu ambacho kilimgonga usoni.
Tulisema kwanza tupunguze gharama ya tupunguze gharama. Ngojea, ngojea, ngojea.
Rais Ruto akikatiza hotuba yake kwa kifupi alipokuwa anazungumzia hoja ya kupunguza gharama ya pembejeo kwa wakulima wa eneo la Kehancha, eneo bunge la Kuria West, kaunti ya Migori.
Tulisema tupunguze gharama ya mbolea. Ni kweli ama si kweli? Si tulisema tupunguze gharama ya mbolea? Hiyo ngojea tu, ngojea, ngojea, ngojea. Wachana nao wananchi.
Maafisa wa usalama wa kumlinda rais wakifika haraka jukwaani, mkutano ukivurugika kwa dakika chache. Baadhi ya wabunge wakikashifu tukio hilo ambalo walisema lilihatarisha maisha ya rais.
Kwa hivyo watu wa press, msiende kutangaza yenu ile imefanyika hapa. Wanataka kusalamia na mkono na wameshindwa kukufikia.
Na Waarabu. Hilo limethibitika bila shaka kwa miaka mingi. Ninaamini kwamba Mungu ni mtu mwaminifu, mcha Mungu ambaye ameonyesha kwa vitendo njia sahihi ya kuwa binadamu. Kwa sasa kila mmoja wetu ameona kwa vitendo kuwa weusi na Waarabu hawawezi kujitawala. Ninaamini kwamba mzungu ni mtu mwaminifu, mtu mcha Mungu ambaye ameonyesha kwa vitendo njia sahihi ya kuwa binadamu. Kwa sasa kila mmoja wetu ameona kivitendo kuwa weusi na Waarabu hawawezi kujitawala. Wapeni bunduki watauana. Watu weusi na Waarabu hawafai kitu kingine ila kufanya kelele, kucheza, kuoa wake wengi, ulevi, uchawi, kufanya ngono, kujifanya kanisa, wivu, kupigana na kulalamikia uongozi mbaya, lakini bado kukataa kuchukua hatua madhubuti na kupinga kuwaondoa wanyang'anyi kwenye nafasi ya madaraka. Sote tukubali kwamba mtu mweusi ni ishara ya umaskini, uduni wa akili, uvivu na kutokuwa na uwezo wa kihisia. Ili kufanya mambo kuwa mabaya zaidi, anaweza kufanya kila liwezekanalo kutetea upumbavu wake. Wapeni pesa za maendeleo, watapigania na kujitengenezea chuki na uadui. Wachimbieni visima vya mafuta na hawatakuwa na amani siku zote za maisha yao. Kwa mfano, ona kinachoendelea Nigeria, nchi iliyobarikiwa.
Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa.